Hey, mambo vipi? Karibu sana kupitia Clouds Digital, sehemu ambayo unakusanyiwa stories zote zile ambazo zinakuwa zimetokea chini ya jua. Na usiku wa kuamkia leo bwana, hii asubuhi asubuhi kumekuwa kuna taarifa ambazo si nzuri sana au si nzuri kabisa kabisa kwenye kiwanda cha burudani, taarifa za kuondokewa na mwanamuziki, mwana hip hop rapper, anamzungumzia Godzillah. Haya, moja kati ya wasanii ambao wako jirani sana au walikuwa jirani sana na marehemu, namzungumzia Godzillah, ni Grace Matata ambaye leo kupitia Clouds Digital tupo naye. Hii taarifa imekukuta wakati unakuja hapa au wakati upo nyumbani? Kwa sababu nimekuona mapema sana hapa Clouds leo.
So actually nilikuwa sina taarifa, nimefika mapema kwa ajili ya interview. Wakati wanakuja kunichukua kutoka kwenye gari ndo mtu akaniambia pole kuhusu Godzillah. I'm like, what happened? Wananiambia this has happened.
Mara ya mwisho kuonana na Godzillah ilikuwa ni lini?
Actually sijaonana na Zilla last year kabisa. I think tulionana mwaka juzi, ila on social media tu ile. Imekuwa muda kidogo kuonana na yes.
Okay. Na urafiki wenu ulikuwa connected hasa na kitu gani?
Music. Actually mimi na Godzillah hatukuwa karibu personally, ila tulikuwa karibu kikazi kwa sababu alikuwa I remember nimekutana na Godzillah 2019, no, elfu mbili na kumi na ngapi? 2009 kama siko, 2009, 2010. And I remember back then nilikuwa chini ya label ya Music Lab ambayo ndo walikuwa signed Nikki Mbishi, One The Incredible, Stereo. So Zilla alikuwa anakuja M-Lab kama studio, mazingira ya studio. And I think relationship za studio waga zinakuwa the best kwa sababu mnajuana sana mkiwa mnatengeneza mziki. Sijawahi kufanya kazi na Zilla, but he was like a brother kwa sababu alikuwa ni rafiki wa marafiki zangu. Yeah.
Na ni mtu labda wa aina gani sasa kwa huo muda mchache ambao umekutana naye unaweza kumzungumzia?
Godzillah anasema alikuwa na vibe kama lote. At least nilivyokuwa namfahamu kipindi kile. Tulikuwa wadogo sana. I remember 2009, I think we were, mimi personally nilikuwa 19 wakati namfahamu. And bado majukumu hayajaanza, ni you just young and free, mko studio mnatengeneza mziki, you know? And hiyo ndo memory ambayo ninayo mimi ya Godzillah. Yani miaka hii michache, tumekuwa, tumeenda pembeni, tumeenda, tumepishana, kila mtu ameenda njia yake. But that's the best memory. Kuwa studio making music na ile vibe. Yeah.
Katika urafiki wenu au hii closeness ambayo mlikuwa nayo, hamjawahi kuzinguana hata mara moja na Godzillah?
No, as in I say relationship yangu mimi na Zilla ilikuwa kupitia kazi, kupitia crew nzima. Sijawahi kuzinguana na, and actually the funny thing is kuhusu wanamuziki ni kwamba siku zote hata mkizinguana, hata kama ikiwa public, mwisho wa siku huwa yanakuja kuisha, like na especially kwenye hip hop hakunaga kuzinguana kuzinguana sana. It's mostly mtatengenezeana this song mbili tatu, maisha yataendelea. Hakunaga bad blood. I don't think kuna mtu alikuwa na bad blood na Zilla at all.
Kinachouma wengi, of course kufariki kupo, wote tutaenda, ni njia yetu, lakini ameondoka akiwa na umri mdogo sana sana, yani bado janki, yani bado ana mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa ni damu ambayo inachangamka bado. Tanzania na dunia inamhitaji, muziki wa hip hop bado unamhitaji, Tanzania bado inamhitaji. Kuna vijana wenye makamu kama haya ya kwetu, labda una chochote cha kutuambia au kuwaambia pia?
I think maisha ni mafupi sana. Life is very short. And I think kitu ninachofurahia mimi about Godzillah ni kwamba alijua mission yake in life and akaiishi mission yake in life. Ameenda, but what he's done nadhani ni zaidi ya watu ambao wengi ambao hawajajua purpose yao duniani ni nini, as in kwa nini Mungu aliwaleta duniani. And yeah, I think no, it's okay. Yeah, so I think kwa vijana, life is so short. Haina maana kukaa unafanya kitu ambacho hakikufanyi We are alive. Wanasema, kuna msemo mmoja anasema, "Do not ask yourself what the world needs, ask yourself what makes you come alive." Usijiulize dunia inataka nini, jiulize wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya ujihisi kwamba you've come alive, you are living, and then nenda ukakifanya hicho, kwa sababu dunia inachohitaji ni watu ambao they've come alive. And Godzillah was alive. He was so full of life kwa sababu alifanya anachokitaka. And then, as in, the past few years nimekuwa sijakutana na Godzillah for a few years, but I saw some things kwamba alikuwa na he was going through some things, yeah.
Nimeona hata kwenye page ya Wakazi wakati anaposti kakazungumzia hilo swala pia kwamba yani ni ndani ya muda mfupi kuna vitu umepitia vigumu sana, lakini hukukata tamaa ukaendelea kupambana nayo pia.
I mean, I think as young people kuna ile pressure ya maisha. Kati ya miaka 20 na 30 pressure ya maisha inakuwa kubwa sana kwamba upate income, ufanikiwe, and especially ukiwa kwenye arts ni ngumu zaidi kwa sababu unfortunately nani yetu, industry yetu haijawa formal kiasi kwamba unaweza hata ukajua your next income ni vipi. But don't, usiwe frustrated na maisha kiasi kwamba ukapoteza your time and your life kuwa frustrated. Maisha ni just that, I think tunajidanganya sana kwamba there's a big thing you're supposed to do kwenye maisha. No, you're just supposed, unatakiwa kuishi, do what you love, love people around you, do the best in life. And mengine yote yanakuja tu baadaye. Mafanikio yanakuja when uko na furaha, uko unafanya the best you can. Don't let life stress you kiasi kwamba ukapoteza 2, 3, 4 years of your life being frustrated for nothing. Hujui unaondoka lini, you know? That's it. Do what you love, achana na stress. This is just life.
So endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, hasa upande wa YouTube channel yetu ni CLOUDSMEDIA. Unaweza kusubscribe pale na kuendelea kujuzwa mengi zaidi. Of course tutaendelea kukuletea story kadri muda unavyozidi kwenda, nini kinaendelea, kwa sababu timu yetu bado iko pale msibani Salasala na vitu vingine vingi tutaendelea kuvipata kupitia CLOUDSMEDIA. Mimi naitwa Tei.
Yeah.